Ukurasa 167. Ukurasa 167. Twasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya Nikea. Zote.
Namwamini Mungu mmoja, Baba mwenye enzi, muumba mbingu na nchi, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana,
Na Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, mwana wa azali wa Baba,
ni Mungu kutoka katika Mungu, ni nuru kutoka katika nuru, ni Mungu kweli kutoka katika Mungu kweli, ni mwana wa azali, hakuumbwa, mwenye uungu mmoja na Baba. Kwa yeye huyu vitu vyote viliumbwa. Aliyeshuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu wanadamu, kwa wokovu wetu, akafanyika mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika Bikira Mariamu, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu wakati wa utawala Pontio Pilato, aliteswa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka kama maandiko matakatifu yasemavyo, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Baba, naye atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu watu walio hai na waliokufa. Milki yake haina mwisho. Naamini Roho Mtakatifu, Bwana mtoa uzima, atokaye katika Baba na Mwana, anayeabudiwa na kusifiwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa midomo ya manabii. Naamini katika moja takatifu Katoliko ulimwenguni kote, lakini ubatizo mmoja wa kuondolewa dhambi. Natazamia kufufuliwa kwa wafu na uzima wa zamani zijazo.
Amen. Basi tukae, piga magoti, ukurasa wa 170. Utujalie kwamba maaskofu wetu na viongozi wa makanisa wawe na hekima na waseme kwa kauli moja.
Amin. Bwana uturehemu.
Jalie kwamba viongozi wa nchi yetu wazingatie haki katika uongozi wao.
Amin. Bwana uturehemu.
Ujalie kwamba haki iwe ngao na mlinzi kwetu.
Amin. Bwana uturehemu.
Tujalie amani nchini na watu wapate kufanikiwa.
Amin. Bwana uturehemu.
Ujalie kwamba wanyama wa kufuga wastawi na samaki wajae katika bahari na maziwa ya mito yetu.
Amin. Bwana uturehemu.
Tujalie rutuba mashambani na mimea inawiri.
Amin. Bwana uturehemu.
Tujalie kuitafuta amani kati yetu na maadui zetu.
Amin. Bwana uturehemu.
Ujalie kwamba upendo wa Baba wafikie walio na ukiwa, waliofiwa na watesekao.
Amin. Bwana uturehemu.
Utuondolee, twakusihi, hatari zote katika mapito ya dunia.
Haleluya. Bwana wa rehema yu pamoja nasi.
Ukurasa wa 175. Sikieni maneno ya kutia moyo na changamoto yaliyosemwa na Mwokozi wetu Kristo kwao wote wanaomtii kwa kweli. Mtu yeyote akitaka kuwa mwanamfuasi wangu ni lazima ajikane nafsi yake, auchukue msalaba wake kila siku anifuate. Maana mtu anayetaka kuyaokoa maisha yake mwenyewe atayapoteza, lakini anayepoteza maisha yake kwa ajili yangu atayaokoa. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Basi ninyi nyote mlio na toba la kweli na la moyo, mlio na upendano na majirani zenu, mnaokusudia kuishi maisha mapya na kuzifuata njia za Kristo Yesu, karibuni kwa imani mkaipokee sakramenti hii takatifu kwa faraja yenu. Basi na tuzingame dhambi zetu mbele za Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu sote tukisema:
Mungu mwenye
enzi, Muumba wa vitu vyote, ulituumba sisi kwa mfano wako ila sisi tumejichafua na kuharibu mfano wako kwa kukataa upendo wako na kuwachukiza majirani zetu.
mwenyewe,
Tumetenda maovu na kukosa kutenda yaliyo mema. Tunasikitika sana
na kuyatubia makosa yetu. Ututakase na kutusamehe kwa ajili ya dhabihu ya mwanao Yesu Kristo. Tuumbe upya na utuongoze kwa Roho wako Mfariji. Tunaomba haya kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen. Mwenyezi Mungu ambaye upendo wako thabiti ni mkuu kama mbingu zilivyo juu ya dunia, uondolee mbali dhambi zenu kama mashariki ilivyo mbali na magharibi. Mungu ayaimarishe maisha yenu katika ufalme wake, awajalie haki yake hadi siku ya mwisho kwa huruma yake Yesu Kristo aliye kuhani wetu mwenye huruma.
Amen. Asante Baba kwa msamaha. Naikaribia meza yako kama watoto wako, sio kwa kudhania, bali kwa kuhesabiwa haki, si kwa kujitumainia wenyewe, bali kwa neno lako. Tu wenye njaa na kiu ya haki, twaomba kwamba mioyo yetu ishibishwe na mwili na damu ya mwanao Yesu Kristo mwenye haki. Amen.
Basi tasimama kwa ishara ya amani, tasalimiana ile kutakiana amani. Amani, amani, amani.
Amani, amani, amani ya Bwana.
Amani, amani.
Amani, amani, amani ya Bwana. Amani, amani, amani ya Bwana. Oh, amani ya Bwana. Oh, amani ya Yesu. Oh, amani ya Bwana. Upendo, upendo, upendo wa Bwana. Upendo, upendo, upendo wa Bwana. Ah, upendo wa Yesu. Ah, upendo wa Bwana. Ah, upendo wa Yesu.
Bwana asifiwe. Tupewe wimbo wa sadaka.
Wimbo wa sadaka 265.
Turegeshe bahasha zetu zile
255, sorry.
Turegeshe bahasha pia za Easter.
Tusimame.
Mungu uishie na kutawala, mwenye vitu vyote mbinguni na duniani. Asante Baba kwa baraka zako juu ya utumishi wako walizozileta Baba, ni sehemu ya kukuabudu. Ni Baba, amri yako ni kwamba tunapokuja kuabudu tusikuje mikono mtupu, ili Baba tupate kukamilisha kukuabudu na kukusifu. Bariki walioleta Bwana. Hebu Baba hii zipate kibali mbele zako Bwana, zikafanya kazi ya kutukuza jina lako kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Twende katika vitabu vyetu vya sala ukurasa wa 179. Tuendelee kusimama kwa ajili ya shukrani na ukumbusho. Baba yupo nasi. Je, Kristo yupo miongoni mwetu? Je, Roho Mtakatifu yupo? Huyu ndiye Mungu wetu.
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Sisi tu watu wake.
Tumekombolewa.
Inueni mioyo yenu na tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Twainua kwa Bwana. Ni haki kwamba tumshukuru na kusifu.
Ni haki tena ni furaha kwetu kukushukuru na kukusifu, e Baba mtukufu, Mungu uliye hai, mhukumu wa ulimwengu, muumba mwenye kuturuzuku, Mwokozi na mpaji. Kutokana na mtu aliyekuwa akihamahama, uliyafanyia jamaa yako kuwa yako. Kwa taifa ulilogandamizwa uliwapa kiongozi, kwa taifa ulilokosa mwelekeo ukawachagulia mfalme, kwa watu waliokuwa wakaidi uliwatuma manabii katika siku hizo za mwisho. Umemtuma mwanao Yesu kwetu, mfano wako mtimilifu, kutuletea ufalme wako, kutudhihirishia mapenzi yako, kufa, kufufuka, kutawala na kujifanyia upya watu wako kupitia kwako. Umetumiminia Roho wako Mtakatifu kutujaza nuru na uzima. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, wazazi wetu wa kale, waaminifu na wote walioko mbinguni, tunalitangaza jina lako kuu na tukufu, tukikusifu daima tukisema:
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu mwenye mamlaka na nguvu, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni.
Mwenyezi Mungu umilikiaye vyote, twakushukuru kwa kumtoa mwanawe afe msalabani kwa ajili yetu sisi. Umeatuia vyote, umetumiminia Roho wako mfariji. Tunapokumbuka mwanawe Yesu Kristo ulivyotuamuru kupitia vipawa hivi vya uumbaji wako, usiku ule ule uliosalitiwa, yeye aliutwaa mkate, akashukuru, akaumega, akisha akawapa wanafunzi wakisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivyo kwa ukumbusho wangu.
Amin. Mwili wake uliharibiwa kwa ajili yetu.
Vivyo hivyo baada ya kula alikitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote, hii ndiyo damu yangu ya agano jipya imwagikayo kwa ajili yenu na watu wengi kwa msamaha wa dhambi. Fanyeni hivyo kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Kristo amekufa, Kristo amefufuka, Kristo atakuja tena.
Tundugu na dada, kwa damu ya Kristo
Tumekufa pamoja naye, tutafufuka pamoja naye, tutaishi pamoja naye.
Kwa hivyo Baba wa mbinguni, utusikie tunaposherekea agano hili kwa furaha, tukingojea kurudi kwake Mwokozi wetu Yesu Kristo. Alikufa kwa ajili yetu, akalipa fidia kamili ya dhambi za dunia nzima, sadaka timilifu iliyotosha. Ulikubali sadaka yake kwa kumfufua na kumpa utukufu katika mkono wako wa kiume huko mbinguni.
Amin. Yesu ni Bwana.
Hii ndiyo karamu ya ushindi.
Mwana-Kondoo aliyeuawa ameanza enzi ya utawala wake. Haleluya.
Tuombe, tupige magoti kama Mwokozi wetu alivyotufundisha. Tuna ujasiri kuomba. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Tupe leo chakula chetu cha kila siku,
Utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe usitie majaribuni, lakini
waliotukosea, utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Tunaumega mkate huu tushiriki mwili wa Kristo.
Japokuwa tu wengi, mwili mmoja, kwa maana sote twaushiriki mkate mmoja.
Kikombe hiki cha baraka tunachokibariki
Ni ushirika katika damu ya Kristo.
Karibuni kwa imani na mpokee kwa imani na tumaini.
Kristo ndiye mwenyeji wetu, nasi tu wageni wake.
Kristo yu hai milele.
Tu hai kwa kuwa yeye yu hai.
Mwanakondoo wa Mungu achukuaye dhambi za ulimwengu. Mwanakondoo wa Mungu achukuaye dhambi za ulimwengu. Mwanakondoo wa Mungu achukuaye dhambi za ulimwengu.
Utupe amani yako.
Mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo uliotolewa kwa ajili yako ukuhifadhi mwili na roho hata uzima wa milele. Twaa ule huu ukikumbuka kuwa Kristo alikufa kwa ajili yako. Umle yeye moyoni mwako kwa imani ukishukuru. Damu ya Bwana wetu Yesu Kristo iliyomwagika kwa ajili yako ikuhifadhi mwili, roho hata uzima wa milele. Unywe hii ukikumbuka kuwa damu ya Kristo ilimwagika kwa ajili yako, uwe na shukrani.
Amen.
Damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Imba damu, damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Imba damu, damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Imba damu, damu yatiririka, damu yatiririka,
Karibuni kwa imani wale ambao wameshiriki sakramenti, karibuni tukaweze kupokea.
damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Imba damu, damu yatiririka, damu ya Yesu, damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Imba damu, damu yatiririka, damu ya Yesu, damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata Damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Imba damu, damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Imba damu, damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Imba damu, damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Imba damu, damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Imba damu, damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Imba damu, damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Imba damu, damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Imba damu, damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka.
Tusimame. Article 32, tushirikiane hapo page 189 sote. Mungu Mwenyezi, Baba yetu uishiye milele, tumeketi miguuni pako kujifunza kutokana na neno lako na kula mezani pako. Tunakushukuru tena tunakusifu kwa kutukubali na baraka zako sasa, e Bwana, kwa kuishikia katika uwezo wa Roho wako, kwa Yesu Kristo uliyefufuka kutoka kwa wafu.
Tuimbe wimbo wa 260, 260, 260.
Mashaka yetu yote,
Twapeleka msalabani kwa Kristo.
tabu zetu zote,
Twazipeleka msalabani kwa Kristo.
kazi zote za mwovu shetani,
Twazipeleka msalabani kwa Kristo.
matumaini yetu yote
Twayaweka kwa Kristo aliyefufuka.
Kristo aliye jua la haki awangazie nuru yake na kuwatawanya giza mbele ya mapito yenu. Na sasa baraka ya Mungu mwenye enzi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu na ikae nanyi daima.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tumefika mwisho wa ibada yetu. Napenda kuwashukuru kwa kuweza kufanikisha ibada hii, ikiwa ni ibada ya ushirika mtakatifu na shukrani. Nashukuru, nasikia kunyenyekea, nasikia kumwinua Kristo kwa ajili ya kufanikisha ibada hii. Bwana Yesu asifiwe. Enendeni na amani, mkaendelee kusherehekea kufufuka kwa Kristo. Tuseme neema.
Neema ya Bwana Yesu Kristo na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen.
Wimbo wetu wa kutoka ni wimbo wa 191, 191.
Bwana asifiwe. Namsalimia tena kwa jina la Yesu Kristo. Mimi nimeokoka na Yesu ni Bwana. Na kwa kusimama kwangu hapa niko na jambo nasema. Na jambo langu lile ninasema, nafikiri nilianza kuaga tangu wiki ile nyingine imepita. Na nikaomba barua nikitoka hapa kanisa nitaenda kushiriki. Wale washirika wenzangu niwaonyeshe mali ninashiriki ni wapi. Na wacheni wa mama na wadada, wadada na wamama pia na vijana na wazee. Mimi nikisimama hapa, wacheni yule Mungu aitwe Mungu. Nilitoka mbali na mahali nilikuwa, aliyeniona na akiniona nimesimama sahihi anashangaa. Lakini mimi ninasema Mungu yu mwema kila wakati, na Mungu atukuzwe kila wakati. Wacheni Mungu aitwe Mungu. Mimi nilikuwa chokora. Chokora, mnajua chokora? Nilikuwa chokora. Sikuamini nitakuja nikae na nilale ndani ya nyumba. Mimi nilikuwa nalala kama ambapo kaburini. Lakini siku moja nikamwambia Mungu, ninataka unitoe hapa kaburini. Sikuamini kama Mungu atanitoa kaburini. Saa hii ninashukuru, nilikuwa naitwa umbwa mlala hoi. Umbwa mlala hoi. Mpaka hata nikipita watu wanajua kweli umbwa yule amepita. Lakini ile ahadi yangu niliahidi na moyo wangu, na nikamwambia Mungu, siku nitafanikiwa, nitapatia Mungu ahadi yangu ile niliyo nimeweka. Sikuambia mtu. Nilinena na Mungu ambapo simuoni, yeye ndiye ananiona. Na yale ambapo amenitendea, mwacheni aitwe Mungu. Na nikisema naongea zaidi tunaweza shinda, kwa sababu huwa naongeaga mpaka chozi lanitoka. Wacheni aliye juu aitwe Mungu. Kwa hivyo mimi tunawachana kimwili, kiroho tuko pamoja. Naondoka tarehe 16, tarehe 20 mwezi wa 5 nitakuwa nimekuja. Kama italingana na kanisa, siku ya Jumapili tutaonana kwa nyumba ya Mungu. Mbarikiwe nyote na mbaki na amani na upendo na baraka. Na kila mkikuja mnikumbuke kimaombi.
Acheni tushukuru kwa sababu ya huyu mama. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama Bwana mtumishi wako ameendelea kutuaga ndani ya madhabahu haya akisema anaenda pale nyumbani. Naomba Mungu mtangulie kwa ajili ya safari iliyo mbele yake. Inapofika siku hiyo Bwana akaweze kwenda na kufika kwa boma yake salama, na hata vile anapotamani tena kurudi Bwana mwezi huu wa 5, Bwana ukamjalie rehema za njiani. Tumeomba tukiamini kwamba utasimama naye katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Praise and worship.
Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunakuinua, tunasema ni asante. Tazama Bwana, tunakabidhi kikombe ambacho kiko mbele yetu Mfalme. Wacha Bwana ukakibariki takapoenda na kutumia Bwana, kikatufae sawa na mimi. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen.